Karibuni sana wapendwa ndugu na dada popote pale mlipo katika tafakari ya neno la Mungu. Leo tutakwenda kutafakari somo lenye kiini kinachosema mitindo ya ulimwengu. Na mimi ni Francis Malata kutoka Union ya Tanzania. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu wa kujitegemea. Lakini nikuombe kwamba kwa leo nitatumia miwani kutokana na hali iliyopo, nitatumia miwani. Kabla ya kuanza somo letu hili, kwanza ningependa nikukumbushe jambo moja mpendwa ndugu na dada, kwamba ziko elimu nyingi katika dunia hii, lakini kwa kweli haziwezi kufikia elimu ya maandiko matakatifu. Wewe mwenyewe utashangaa kwamba viko vitabu vingi vya wanafalsafa wengi, viko vitabu vya maprofesa wengi, vimekuja, vimetumika na kuvuma kwa wakati fulani, lakini leo vimepotea hata haviko. Lakini Biblia inadumu milele na milele. Hii ni wazi kwamba Biblia takatifu ni neno la Mungu. Ningependa mpendwa ndugu na dada, kama unaamini kwamba Mungu yupo na unaamini kwamba wewe unaishi kwa nguvu ya Mungu na unaamini kwamba wewe haupo bila Mungu na maisha yako yanategemea maamuzi ya Mungu, basi inakupasa uamini pia kwamba Biblia takatifu ni neno la Mungu. Kwa sababu hatuwezi kumwabudu Mungu, hatuwezi kumtaja Mungu ambaye hatuna mahali ambapo tuna ushahidi wake. Na ushahidi wa kwamba Mungu yupo tunaupata katika Biblia. Biblia takatifu, Biblia hii ndiyo inayotuambia kwamba Mungu yupo. Kwa hivi Biblia hii ndiyo neno la Mungu. Kama hauamini Biblia takatifu lakini unaamini kwamba kuna Mungu, basi yamkini kabisa kwamba bado hujajua unachokiamini. Ni kweli kabisa, kwa sababu kuna watu wanaabudu wasichokijua na wanakijua wasichokiabudu. Hili ni neno la Mungu. Mungu ametupatia ili tuweze kumjua, tuweze kumwelewa kupitia humu, kupitia neno lake. Na hivyo basi, ikiwa tutasema kwamba tunamwamini Mungu lakini tunakataa Biblia, hatuamini Biblia kama ni neno la Mungu, basi tutakuwa kwamba tunajidanganya wenyewe. Ndio maandiko yanasema kwamba watu hawa huniabudu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali nami. Mkristo wa kweli, mtu yoyote ambaye anajiita kwamba ni Mkristo, anamwamini na kumtegemea Mungu katika maisha yake, ni lazima kwamba Biblia iwe ndiyo kanuni katika maisha yake. Nje na hapo hamna Ukristo, ni kujidanganya, ni kufukuza upepo, mpendwa ndugu na dada. Mitindo ya ulimwengu. Na katika sehemu hii ya kwanza ya somo hili itakuwa ni mavazi yetu. Kama nani? Kama Wakristo. Karibu mpenzi mtazamaji, na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya muda huu. Umetupatia nafasi nzuri kabisa ya kupata kutafakari neno lako. Na leo tunakwenda kutafakari somo lenye kiini kinachosema mitindo ya ulimwengu. Tunakushukuru kwa kuwa Mungu umetupa nuru nyingi ili tuweze kutembea katika nuru mbali na giza linaloifunika dunia hii. Tunaomba utujalie neno hili tunalokwenda kulitafakari leo likawe nuru mpya katika maisha yetu, likatuumbe upya kiroho, kimwili na kiakili, likambariki mtazamaji na msikilizaji, na neno hili likatufanye kukuelekea zaidi kuliko katika mitindo ya dunia. Tunakushukuru Mungu Kwa kuwa umetuchagua sisi tofauti na wengine, kwa neema zako tupate kusikia sauti yako ili ikaweze kutusaidia katika maisha yetu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya upendeleo huu kwetu. Tunakushukuru. Tunaomba na kuamini kupitia kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mpenzi mtazamaji, kwa kuanza kabisa tafakari ya neno la Mungu, ningependa tunukuu fungu kuu kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 fungu la 5. Maandiko matakatifu yanasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana. Ni kweli kabisa kwamba Mungu anajua kuwa kuna tofauti kati ya mwanaume na mwanamke katika maumbile. Ndiyo sababu akawawekea kabisa ni mavazi gani wangeweza kuvaa wakati wanapokuwa wanaishi hapa duniani. Kuna watu wengi wanasema kwamba ikiwa Mungu amesema mwanamke asivae mavazi ya mwanaume wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, je, kwani kulikuwa na mavazi ya mwanaume na mwanamke tokea zamani? Wakimaanisha kwamba mavazi tunayovaa leo yameanza hivi juzi, yaani kwamba zamani hapakuwa na mavazi ya suruali ama mavazi ya skirt, ila watu wote walivaa mavazi sawa. Basi leo ningependa kwamba kupitia maandiko matakatifu tupate kujua, je, ni kweli kwamba zamani hapakuwa na mavazi special ama maalum kwa mwanaume tu na ambayo ni maalum kwa mwanamke tu? Tutaanza na mavazi ya mwanaume. Sikia. Danieli sura ni ya 3 fungu ni la 20 hata 21, maandiko matakatifu ya Mungu yanasema, kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, kwa maana mavazi ya ndani. Wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Biblia ya Kiingereza inasema their trousers, lakini Biblia ya King James Version inasema their hosen. Hii yote ikiwa inamaanisha suruali zao. Kwa hivi ni wazi kabisa kwamba katika nyakati hizo zao wakina Danieli waliweza kuvalia suruali wanaume. Mpenzi mtazamaji, wako watu ambao wao wanayajua maandiko vizuri. Hata ninapo nukuu fungu hilo, wao moyoni mwao wanasema kabisa kwamba Biblia inasema kwa vinywa vya watu wawili hata watatu kila neno na lidhibitike. Kwa hivyo wanakubali kabisa kwamba kweli imeandikwa hivyo. Lakini je, kuna fungu lingine katika Biblia linalothibitisha kwamba suruali ilikuwa vazi la wanaume tangu zamani? Sikia Walawi sura ya 6 fungu la 10. Hata unaweza kusoma sura ya 16 hata lile fungu la 4, utaona mambo kama na hayo. Unaweza kusoma tena pia Kutoka 39 fungu la 27 hata 29. Unaweza pia kusoma 28 fungu la 41 hata 43. Kisha unaweza kusoma zaidi tena Ezekieli sura ya 44 fungu la 17 hata 19. Mafungu hayo yote yanathibitisha kwamba suruali ilikuwa ni vazi la wanaume. Hasa zaidi tena imekazia kwamba mafungu mengine kati ya hayo niliyokuambia utaona kwamba yakisema hata ilikuwa ni vazi la makuhani. La makuhani. Wengi tunajua makuhani walitenda kazi gani. Kwa hivi utaona kwamba kwa hivi hata kazi ya ukuhani kumbe ilikuwa ni ya wanaume.
Ambao wao walivalia mavazi gani? Ni suruali. Mpendwa ndugu na dada, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Si mimi ninasema, ni maandiko matakatifu kutoka kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 fungu ni la 5. Lakini waweza kujiuliza kwamba ni kweli kabisa basi maandiko matakatifu yanaonyesha kwamba suruali ilikuwa ni vazi la mwanaume. Je, mwanamke alivalia mavazi gani? Biblia Takatifu ina majibu ya maswali yetu. Sikia, tusome Naum sura ya 3 fungu la 4 hata la 5. Maandiko matakatifu ya Mungu yanasema na nukuu: kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzae mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake. Tazama, mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marinda yako mbele ya uso wako, nami nitawaonyesha mataifa uchi wako na falme aibu yako. Biblia ya Kiswahili imetumia kama marinda, wakati Biblia ya Kiingereza nikafuatilia nione, je, malinda katika Biblia ya Kiingereza inasemaje? Nikakuta kwamba imeandikwa and I will discover this skirt upon the face. Kwa hivi nikajua ya kuwa kumbe mwanamke alivaa vazi la sketi tangu zamani. Kwa hivi skirt kwa mwanamke hazijaanzia hivi juzi kama ambavyo wengine wakidhani. Skirt lilikuwa ni vazi la mwanamke tangu zamani. Sikia, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana. Tunaona kwamba zipo nguo nyingi ambazo leo zinatengenezwa na kuuzwa kwa gharama kubwa, na hizo utakuta kwamba ni sketi fupi ama ni nguo fupi, lakini utakuta kwamba kuna nguo zinazoangaza, lakini kuna nguo ambazo zina mipasuo, lakini zingine ni nguo zinazowabana sana mili yao. Hata wengine wanawake wana mili mikubwa, lakini wanapenda kuvalia nguo zinazowabana sana. Hata unaweza kufikiri amepaka rangi mwili wake, maana maumbile yake yanajichora kabisa kamili jinsi alivyo. Na hapo ndiyo anaona kwamba amependeza. Hata wengine ni wazazi wana watoto wao wakivaa hivyo, wakiwaona kabisa. Wengine ni wanaume wameoa wanawake wakiwaona kabisa wamevaa hivyo, lakini ni Wakristo. Hata wengine wanavalia hivyo wakiwa wanaenda kwenye makanisa yao, na makanisa yao yanawaona wala hayasemi chochote, maana yumkini wengine ni wake wa wachungaji, wengine ni wachungaji wenyewe. Maana leo tuna hata wanawake wachungaji. Hata utashangaa kuona kwamba wako wanawake ni wachungaji na wanavalia mavazi kama na hayo. Sikia, katika usomi wangu wa maandiko matakatifu nikajaribu kufuatilia ili nipate kujua, je, mavazi ya namna haya yametoka wapi? Nikapata mtu mmoja katika mtandao anaitwa Mary Quant. Huyu anaonyesha kwamba yeye ni mwanzilishi wa mavazi mafupi, hususan zile mini skirt. Yeye anasema hivi: mini clothes are the symbolic of the girls who want to seduce man. Haya si maneno yangu, Mary Quant anasema hivi. Lakini zaidi sana nikafuatilia kujua katika dictionary hii ambayo inafahamika sana, Wikipedia, iko katika mtandao, hata wewe unaweza kuingia na kusearch mambo kama na haya ninayokuambia. Nikafuatilia short skirt, nikaona kwamba short skirt were seen as indicating that there was a prostitute. Si maneno yangu, hii imeandikwa katika Wikipedia, hata unaweza wewe mwenyewe kufuatilia. Pia nikafuatilia moja ya website ama tunasema tovuti, Nikafuatilia tovuti, hata wewe unaweza kuandika tovuti hii katika mtandao wako, hata unaweza kuona na kusoma hii ninayokuambia hapa saa hii. Nikasoma kuhusiana na the miniskirt, nikaona kwamba imeandikwa hivi: The miniskirt was designed to be immodest and to tempt men. Hiyo si maneno yangu bali imeandikwa katika mitandao huko. Mavazi mengine hata unaweza kuona katika skrini yako hapo jinsi yanavyoonekana, na utakuta kwamba wamama kama hawa ni watu ambao wako kanisani, wako kwenye sherehe za harusi na wamevalia mivalio kama na hiyo. Mpendwa mtazamaji, mavazi haya ni mavazi ya watu gani? Hata tunaposoma Biblia takatifu tunaona kwamba inatambua mavazi ya kikahaba, na kama Biblia inatambua mavazi ya kikahaba, je, mavazi hayo ni yapi kama si haya? Haya ni mavazi ya kikahaba. Biblia inasema katika ni Mithali sura ya 7 fungu lile ni la 7 hata 27, wewe unaweza kusoma, ila mimi nitakwambia sehemu ndogo sana. Inasema kwamba mwanamke mmoja aliyevalia mavazi ya kikahaba alikuwa akishawishi wanaume vijana wapumbavu, na alikuwa akiwavutia huko ili apate kufanya nao ukahaba. Sikia, maana yake ni mavazi gani ambayo mwanamke huyu atakuwa alivalia kama si haya? Waliobuni mavazi haya wameshakwambia kwamba walibuni mavazi haya kwa ajili ya wamama ambao wana seduce wanaume. Sikia, Mungu ametoa utaratibu mzuri sana katika Biblia jinsi mwanamke anaweza kuvalia. Tunaposoma kitabu ni Timotheo wa kwanza sura ya 2 fungu la 9 hata lile la 10, maandiko matakatifu ya Mungu yanasema: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri. Kumbe yaweza kuwa ni mavazi ya kujisitiri lakini hayana adabu. Lakini kuna wanawake wengi ambao wanapendelea sana kuvalia viatu vyenye visigino virefu. Nikapata niulize kwamba kwa sababu miguu ya mwanadamu ina wayo ambao umenyooka, kwa nini wataalamu wakatengeneza viatu virefu? Nikafuatilia katika mitandao hata nikapata tovuti fulani ambayo nimekuandikia hapo anwani yake ya tovuti hiyo. Yeye anasema kwamba in ancient Rome female prostitutes were readily identified by their high heels. Sikia, maandiko yanasema je, hata kuhusiana na namna ambavyo vijana wananyoa, hata si vijana tu, leo hata ni wazee wananyoa, wanasema wengine ni mapanki ya kisabato. Sikia, mapanki ya kisabato, unaposoma ni Walawi sura ni ya 19 fungu la 27 hata 28, maandiko matakatifu ya Mungu yanasema na nukuu, msinyoe denge pembe za vichwa vyenu, wala msiharibu pembe za ndevu zenu, msichanje chale yoyote katika nyama za miili yenu, wala msiandike alama miili yenu. Mimi ndimi Bwana. Mwisho wa kunukuu. Kumbukumbu la Torati fungu la kwanza katika sura ya 14, maandiko matakatifu ya Mungu yanasema na nukuu, ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu, msijitoje miili yenu, wala msifanye upaa katikati ya macho yenu kwa ajili ya aliyekufa. Hata utashangaa kwamba kumbe mambo haya ya kunyoa denge, mambo haya ya kujifanyiza upaa katikati ya vichwa ni mitindo iliyofanyika zamani wakati ambapo kunakuwa mtu amekufa. Sasa utajiuliza, je, vijana wananyoa kama na hivyo leo kwa mitindo kama na hiyo, je, wamefiwa? Mimi nazungumza na Wakristo hata kwamba tutathibitisha katika maandiko matakatifu jinsi maandiko yanatukatalia watu wa Mungu wa Kristo kuto endenda na mitindo ya ulimwengu. Tunapoendelea zaidi tunapata kuona kwamba wako wanawake ambao wanapenda kujiremba na wanapendelea sana kutumia rangi mbalimbali, wanapenda kutumia wanja, wengine wanapenda kutumia wanaita lipstick na vijua vichache, lakini kiukweli kabisa wanavyo vitu vingi katika pochi zao ambazo huwa wameshikilia tunapokutana nao barabarani.
Lakini maandiko yanasemaje kuhusiana na mambo hayo? Tunaposoma ni Yeremia sura ya 4 fungu la 30, maandiko matakatifu ya Mungu yanasema, na wewe utakapotekwa utafanyaje? Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu. Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako. Sikia, na tunaposoma zaidi katika kile kitabu ni Wafalme wa Pili sura ni ya 9 fungu la 30, maandiko matakatifu ya Mungu yanasema, na nukuu, hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia wanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Hata utaona kwamba wanawake wanaopendelea kujiremba sana hawatulii nyumbani, huwa wakiendaga wapi hata hatuwezi kujua sana, lakini hawatulii nyumbani. So utaona kwamba Yezebeli akapaka wanja katika macho yake na akajipamba kichwa chake. Sasa je, wengi tunamjua Wakristo, tunamjua Yezebeli alikuwa ni mwanamke wa tabia zipi? Hebu na tuone kwanza hapo mbele kidogo, sifa kuu za Yezebeli zilikuwa ni nini? Sikia, tunaposoma Wafalme ni wa Pili sura ni ya 9 fungu la 22, maandiko matakatifu ya Mungu yanasema, na nukuu, Yoram alipomwona Yehu akasema, je, ni amani Yehu? Akajibu, amani gani? Maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi. Hata tunapata kujua kwamba kumbe Yezebeli hakuwa tu mzinzi, bali alikuwa ni mchawi. Utaona hata kwamba wanawake wengi katika makanisa yao wanaoanguka mapepo, wengi huwa ni wanawake ambao wanajiremba sana, kwa sababu aliyeanzisha hizo tamaduni, hiyo mitindo unayoitumia ya kupaka wanja macho, kupaka wanja mdomo wako na kujitia rangi mbalimbali na kuweka sawa nywele zako kwa nywele za bandia, ilikuwa ni mitindo ambayo ilianzishwa na mchawi Yezebeli. Kwa hivi usishangae mapepo yakikuandama yanakufuata kwa sababu wewe umejitengenezea mazingira ya wao mapepo kukukalia. Nazungumza na Wakristo, kama dini zingine ama imani zingine zinaruhusu kuvalia mavazi kama hayo, basi mnaweza kuvalia kama ambavyo mmeruhusiwa, lakini Wakristo wa Biblia Takatifu ndio hasa nimesema nao leo. Na kwenda kuhitimisha kwa kusoma ama kunukuu mafungu ya maandiko matakatifu kama na haya. Warumi sura ya 6 fungu la 19 imeandikwa, nasema kwa jinsi ya kibinadamu kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu. Kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Yesu anakuita hata ingali umejichafua sana mwili wako, lakini anakuita ili apate kukutakasa. Usichelewe mpendwa ndugu na dada, usipoteze nafasi hii. Ni kweli umejiremba sana, umejiharibu katika mwili wako, hata vipodozi vingine vimekusumbua, hata umebadilika, umekuwa hata ni mwekundu, hata unatisha. Bado Yesu anakuita, maana ukitubu na kuacha kabisa dhambi, Yesu Kristo hakumbuki makosa yako, bali unakuwa mtoto wake, tena mtoto wake kamili. Sikia Wafilipi sura ya 4 fungu la 8, maandiko matakatifu ya Mungu yanasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mungu awabariki nyote ambaye tulikuwa pamoja mwanzo hadi mwisho wa tafakari ya neno la Mungu siku ya leo. Ninawatakia tafakari njema mnapoendelea kutafakari, lakini ninawatakia mibaraka ya Mungu pale ambapo munafanya maamuzi, munakata shauri mnaposikia neno la Mungu, ili Yesu Kristo aweze kututakasa sote pamoja tukamlaki hewani. Hebu Mungu awe nanyi daima. Amen.